Nitakulea ili mradi unipe heshima, na mambo nitatia ili unawinisana
Leo tena kwenye big story ya Kwetu Bongo TV kwamba kitu kilichomkuta Aslay kusingiziwa kifo baada ya ile ya Meja Kunta kwamba ikaja ikatokea kama ni kiki ili kutoa ngoma yake mpya ili iweze kufanya vizuri na kuhit. So imekuwa tafarani kidogo kwa msanii Aslay Isihaka baada ya media tofauti tofauti za online TV na kumposti kwa kusema amefariki. Baada ya mambo ya hapa na pale, Aslay aliongea kwamba hiko kitu kwamba sio cha kweli, na baada ya kuona media hizo tofauti ambayo ikiwepo media moja inayofahamika kwa jina la Mautamu Online TV na Gee Media TZ ambazo ziliweza kuposti kwamba Aslay amefariki, ambazo taarifa hizo zilikuwa sio za kweli. So baada ya picha hizo pia kwamba baada ya kutupiwa mitandao tofauti tofauti, ila Aslay mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram aliongea na akaandika ujumbe ambao ni mrefu kwa kuwataka media tofauti wawe wanaposti kitu ambacho wenye uhakika nacho. So Aslay aliandika hivi: inasikitisha na kushangaza sana, unawezaje kumzushia mwanadamu mwenzako kifo na mabaya mengi wanaofanya hivi? Watanzania wa kawaida kama sisi ambao tulitamani watupe habari na burudani na wao wapate riziki. Yaani ina maana hizo media ambazo zilizokuandika habari ambazo sio za kweli, lakini wako bize kutupotosha na hata kuharibu majina yetu. Ina maana kwamba sehemu ya kutafuta riziki kama utakavyomwandikia Aslay amefariki, ina maana kidesign fulani uko unamshushia jina. So anawaomba sana TCRA Tanzania wasiache kuzichukulia hatua online TV kama hao G Media TZ, Mautamu, kisha akazekea slash na makajanja wengine wanaopotosha umma. Tuna imani na nyinyi TCRA, jeshi la polisi na mamlaka nyingine. Watu kama hao wakiachwa wanachafua taswira nzuri ya vyombo vingine vitakavyofanya kazi kwa weledi. Mimi naheshimu sana waandishi wote bila kujali ukubwa wa vyombo vyao, lakini hawa makajanja wachukuliwe hatua na kukomeshwa kabisa. Hayo ni maneno kutoka kwa msanii Aslay Isihaka ambaye aliweza kuposti na kuandika ujumbe huo kwa hasira na uchungu. Na maana alitoa maneno yote hapo kujimaliza kwa staili hiyo kwamba TCRA inabidi wafanye jambo na kuhakikisha hizo media zilizotajwa hapo G Media TZ na Mautamu zinachukuliwa hatua kutokana na taarifa ambazo walizoziposti sio taarifa za ukweli. So walikuwa wanafanya kitu ambacho hakina ukweli ndani yake. So msanii Aslay alifunguka mengi zaidi na kuzilaumu baadhi ya online TV kutoposti kitu ambacho kwamba hawana uhakika nacho. Kama ni jambo ambalo limeshatokea na alikuwa na uhakika, ilitakiwa kwamba media zipate uhakika na ziposti taarifa zenye uhakika, kwa sababu zinakuwa zinazunguka duniani kote. Ina maana alikuwa South Africa, Dubai, Marekani, zote wanakuwa wanazipata. Kwa hiyo inabidi online TV ziwe zinatoa taarifa za ukweli na ikishahakikisha kwamba ni ya ukweli inaposti. So mchongo mzima umeachwa kwa TCRA wazichukulie hatua hizo media ambazo zilizoandika kifo cha Aslay ikiwa kumbe ni uongo na tu kitu cha kusingiziwa. Ijapokuwa kwamba kuna baadhi ya wasanii wanapenda iko kitu kwa sababu ameshajitengenezea jina na anaweza akatumia nafasi kama ya kuachia nyimbo ili iweze kuhit, kama so tulivyoona kwa Meja Kunta mkali wa Singeli hapa Tanzania ilivyotoka nyimbo ya Wanga. Kwa hiyo inabidi isindikiziwe kwamba na kiki kwamba amefariki dunia, so baadaye nyimbo ikafanya vizuri. So kama we ni shabiki wa Kwetu Bongo TV, tuachie comment hapo chini na usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele kama bado haujasubscribe. Na asante sana kwa wewe ambaye umeshaweza kusubscribe hapo chini.
nitatia ili unawinisana, nimekuzoea ukiniacha.